Khalid, nataka ni fahamu kwenye orodha ya makocha ambao wameondoka kwenye timu ambao walianza na msimu huu ni pamoja na kocha aliyekuwa kocha wenu Abdul Hamid Moallin. Tuna idadi ya makocha 12 ambao walianza na timu msimu huu, lakini isivyo bahati nao wameondoka, akiwemo kocha wenu. Vua hiyo kofia ya kuwa msemaji wa KMC na ivae kofia ni mdau tu wa michezo. Nini ambacho nadhani kimekuwa kikichagiza hii fukuzafukuza ondosha makocha imekuwa kubwa kwenye ligi yetu kwa msimu huu? Mpaka sasa makocha 12 si idadi ndogo sana kwenye timu 16. Makocha 12 ambao walianza na timu hivi tunavyozungumza hawapo kwenye timu tena, wakiwemo makocha wa timu kubwa tu. Unaizungumza Yanga, unaozungumza Azam, unaizungumza Tabora, unaizungumza KMC.
Unajua kila taasisi ina malengo yake. Ukizungumzia Yanga wana malengo yao, ukizungumzia Simba wana malengo yao, sisi KMC tuna malengo yao. Kwa kuna yale malengo ambayo anapewa kocha. Unatakiwa utimize, ufikie hii target. Kama ikitokea hujafikia, maanake automatically mkataba wako
Maisha.
Hauwezi kuendelea kwa sababu ulikuwa nje ya target ambayo ulikuwa umewekewa.
Ndio mnarudi kwenye ile kanuni ya kwamba makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Ili wafukuzwe. Kwa hiyo ziko timu ambazo ziliondoa makocha kutokana na target ambayo wamejiwekea kwa mwalimu, lakini ziko timu ambazo makocha wenyewe ndio waliamua kuziacha. Ziko sababu ambazo zinamfanya yeye mwenyewe anaona sasa siko kwenye mpango salama kwangu. Unajua mwisho wa siku ukocha ni CV.
Kwa mfano na kuelewa mtu kama Fikiri Elias aliondoka Ken Gold akisema kwamba anaheshimu uwezo wake, anaiheshimu klabu yake na kwa kutazama maslahi mapana ya timu. Swali langu la msingi ilikuwa ni kwamba hii ni ishara ya nini? Fukuzafukuza makocha, kuondoka kwa makocha kwenye timu ambazo walianza nazo, na ni kwamba ligi inakuwa ama wakati mwingine ni kufuata mkumbo. Moja ya mechi ambayo tulitazama kwenye uwanja wa KMC ambayo inamilikiwa na timu yenu, mechi ambayo ilikuwa inahusisha Young Africans, ilikuwa inahusisha pia Fountain Gate. Kocha wake ajira yake ilikuwa mwisho kwenye ule uwanja wenu baada ya ile mechi kumalizika tu kwenye uwanja wenu.
Huo ni kocha wa pili ambaye ajira yake iliishia pale. Hata Fikiri Elias naye ilikuwa ni mechi dhidi ya KMC.
Nafikiri Elias naye aliamua kubwaga majanga akiwa pale, na wa kwenu sasa atakuwa watatu, manake na hata Abdul Hamid Moallin ule uwanja wake na yeye aliondoka kutokea kwenye uwanja ule.
Yes. Na mimi nadhani nilikuwa miongoni
Ni kwamba ligi yetu imekuwa ushindani ni mkubwa, ama wakati mwingine ni kufuata tu mkumbo.
Of course, yeah. Nadhani yote inaweza yakawa majibu, lakini mi naamini level of competition kwenye ligi yetu imekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba kila timu inaamini iko na timu nzuri, wako na timu ambayo inastahili kushinda. Sasa ikitokea timu haipati matokeo, mtu wa kwanza kuangaliwa ni kocha.
Kocha.
Inawezekana kuna vitu haviendi sawa kwenye uwanja wa mazoezi, kuna vitu haviendi sawa kwenye siku ya mechi. Unajua kuiandaa mechi it's process ambayo inaanzia dressing room, inaanzia kwenye uwanja wa mazoezi.
Kabisa.
Sasa ukiona kitu hakitokei uwanjani, maanake kuna vitu vina miss kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, dressing room na mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba ligi yetu inaongezeka ushindani siku baada ya siku.